Lakini kwa kitendo kilichotokea juzi, kwa kitendo kilichotokea juzi, Dynamo kwenda kuperform Jangwani wakati wenzake wakina Burna Boy wana perform UEFA huko Ulaya, wazungu wamejaa hivi, yeye amekunywa pombe za saa 6 saa 7 mchana kalewa ndi, anasema eti mimi Yanga, we Yanga, we Yanga, wajua we Yanga we. Eh? Wewe julia wapi we Yanga? Eti mimi Yanga. Eh? Watu wana perform UEFA huko Ulaya. Wewe unang'ania mimi Yanga. Au uwe Yanga usiwe Yanga, nani ana habari na wewe? Unakunywa pombe za stress, pombe za saa 5 mchana, saa 5 asubuhi, saa 6, saa 7. Umelewa ndi? Mwisho wa siku umevua nguo zote umebaki na kichupi. Tembea unayumba barabarani saa 7 mchana, mtoto wa kiume. Eti mimi Yanga. Unaongea mimi Yanga tena unaitamka Yanga umelewa. Na nyinyi Yanga leo mnaangalia watu wa kuwachukua, mnajidhalilisha, mnajishushia heshima. Mtu mmemchukua mtu kalewa ndwi, mimi Yanga. Chukueni kina Burna Boy waje perform hapo. Unachukua watu walioishiwa. Watu ambao hawana mbele wala nyuma. Chukiranga naye naona yamemfika. Chukiranga yamemfika. Sasa kaenda kupasua Baba TV masaa ya watu huko, ameambiwa alipwe. Ameambiwa alipe. Ameambiwa avilipe hivyo vitu. Swali linakuja, kama kweli Dynamo alikuwa akikupenda, maneno yangu ya siku zote, kama kweli Dynamo alikuwa anakupenda, anakupenda kweli, kwa nini asichukue dhamana kusema kwamba huyu ni mpenzi wangu, kafanya hivi kwa hasira, kwa sababu nimemchiti, nimemkosea, kakasirika, ngoja nitavilipa, si mpenzi wangu ndio karibu bwana, ngoja nivilipe. Haya, unalipishwa wewe mtoto wa kike. Wewe ndio maana siku zote tunasema wewe ndio unalazimisha mapenzi. Wewe ndio unalazimisha mapenzi, wewe ndio unalazimisha upendwe. Dynamo hana habari na wewe. Huo ndio ukweli. Sasa nachokuambia sasa, utalipishwa, faini zimeshaanza sasa. Utalipishwa, utapigishwa faini na mikataba uliosaini, utaondoka hapo huna hata tairi la baisikeli, acha la gari, tairi la baisikeli utakuwa huna. Kwa sababu mapenzi yataisha, mapenzi kutakuwa hakuna, utanuna, utakasirika, utafanya kazi kwa shingo upande, utafanya umenuna. Mwisho wa siku utakaa tu pale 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 pale, sijui mnaita nini, fotokopini, utakata huna mbele wala nyuma. Watu wanaendelea kukata. Ukifanya show watakata, usipofanya show watakata. Utaondoka pale na tairi la baisikeli mama. Huo ndio ukweli. Dynamo kashakula utamu na hela unaanza kulipa hela sasa. Nalazimisha mapenzi na watu ambao muwezi. Cha pombe kalewa saa 6. Eti mi Yanga. Haya, we Yanga, uwe Yanga itakuwa nini? Mwenzio sasa hivi yuko Australia, ameenda Marekani, ameenda Australia. Harmonize anapiga mpunga kufa mtu. Alafu muone Harmonize alivyo na hili sasa. Anavyopendeza, ngozi inavutia. Wewe umekunja maana uso, minywele michafu, umevaa kibok kichupi hata ndani hamna. Alafu anasema mi Yanga. Au ndio uliosema ile kauli ya mi Yanga. Dynamo question. Hakuna mziki kwa Dynamo. Kwa hiyo najua hizo pombe unazokunywa ni stress. Ni stress kwamba mziki umeshuka. Hata kolabo pia anayetaka kwenda kufanya kolabo na wewe atakuwa hakujui vizuri. Kolabo upati. Huo ndio kweli Dynamo umekwisha. Mi Yanga utakuwa Yanga wewe.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen this time around. Bwana, mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli kwa upande wa Diamond Platnumz. Kwa sababu Ostaz Juma na Musoma bwana amemkalia kooni Diamond kwa kumkosoa kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akiviona ni negative kwa namna moja au nyingine. Ostaz Juma amerecord video ambayo imesambaa huko mitandaoni kama ulivyoiona hapo awali, ambayo inamuonyesha Ostaz Juma akiwa anazungumzia issue ambayo imetokea kwa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa amezungumzia suala la Diamond Platnumz kwamba alienda kuperform katika show ya Yanga ambayo ilikuwa ilifanyika pale Jangwani, na Diamond ndiye alikuwa mtumbuizaji katika show hiyo. Na kitu hicho bwana ni kwamba Ostaz Juma ameona kama vile Diamond bwana ameshuka katika swala zima la status na kwenye upande wa mziki ni kwamba ameshuka sana ukimlinganisha na wasanii wengine ambao ni level yake kama vile kina Burna Boy ambao ameenda kuperform katika finali za UEFA huko Ulaya. Lakini pia vile vile amemzungumzia pia Harmonize ambaye sasa hivi anafanya tour, anafanya World Tour ambayo inakwenda kwa jina la Single Boy World Tour ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi upande wa kule upande wa Europe kwa sasa hivi ndipo ambapo Harmonize ana perform, ukilinganisha kwamba huku Diamond Platnumz ameenda kuperform pale Jangwani, ambapo Ostaz Juma amezungumzia zaidi kuhusiana na kwamba sio tu kwamba ameenda kuperform katika show ya Jangwani, lakini pia vile vile ni kwamba kitendo cha Yanga kumwalika Diamond Platnumz kama performer katika show hiyo ni kwamba alikosea sana, kwa sababu mwenyewe anadai kwamba kuna video, ile video ambayo ilionekana Diamond anayumba alikuwa amelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikupendeza, na Ostaz amedai kwamba haikuwa kitu kizuri kutokana na kwamba msanii Diamond Platnumz alionekana kwamba alikuwa amelewa wakati anaelekea kwenye performance ya show hiyo ya Dar es Salaam Young Africans pale Jangwani, ambapo akajazia kusema kwamba sababu ambayo imemfanya Diamond Platnumz kulewa mchana ule wote ni stress kutokana na the way ambavyo wasanii wenzio wanavyozidi kupiga hatua katika mziki na yeye bado anaonekana kama vile ameganda, yuko pale pale. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma na Musoma kuhusiana na hiyo situation nzima ya Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile hakuishia kwa upande wa Diamond tu, alihamia mpaka upande wa Chukinanga. Huyu Chukinanga bwana, nadhani watu wengi sana watakuwa hawajaelewa kwamba Ostaz Juma anamzungumzia nani. Kwa upande wa Diamond watu wameshazoea kwamba siku hizi anamuitaga Dynamo, lakini kwa upande wa Chukinanga bwana, hapo ni moja kwa moja, kama ulikuwa hujui kwamba alikuwa anamzungumzia nani, basi natakiwa ufahamu kwamba hilo jina ni kwamba ameliweka kwa ajili ya mwanamuziki ambaye yuko pale pale WCB, bidada ambaye anafanya vizuri kweli kwenye game, anakwenda kwa jina la Zuchu. Sasa Ostaz Juma bwana pia ametupa madongo kwenda kwa Zuchu. Kama ulikuwa hujajua kwamba Chukinanga ni nani, hapo ujue kabisa kwamba anamzungumzia bibi Zuhura ambaye ni Zuchu. Sasa kwa mujibu wa Ostaz Juma anadai hapa amezungumza vitu ambavyo kidogo vilikuwa viko chini ya kapeti, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Ostaz Juma bwana amezungumzia kwamba Zuchu bwana alianzisha ugomvi kwa Diamond Platnumz, lakini ugomvi huo ulitokana na video ambazo zilisambaa huko mitandaoni ambazo zilikuwa zinamuonyesha Diamond Platnumz huko Netflix akiwa anambusu mrembo Fantana kutoka Ghana katika show ya Rich Young and Famous Africa. Lakini pia vile vile ni kwamba Ustazi bwana akasema kwamba kutokana na makwazo ambayo Zuchu amekuwa akifanyiwa na Diamond Platnumz yalimpelekea binti huyu kuwa na wivu na kwenda kuvunja vitu kwa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini uongozi umemwamuru Zuchu alipe kwa dosari au kwa maafa yote ambayo ameyasababisha. Zuchu bwana ameambiwa kwamba anatakiwa kulipa na anatakiwa alipe fedha nyingi tu kulingana na jinsi ambavyo alivyoenda kufanya fujo. Inasemekana hivyo kwamba kutokana na wivu wa kimapenzi Zuchu alienda kufanya fujo nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuvunja baadhi ya vitu ambavyo management imempasa Zuchu alipe. Bwana, sasa hili swala Ostaz Juma amelifafanua kiundani zaidi kama ulivyosikia, amedai kwamba haikupaswa tena binti Zuchu kutozwa pesa, lakini inavyoonekana ni kwamba sasa hivi WCB bwana wanaanza kumbomoa Zuchu kwa namna moja au nyingine, ni kwamba wanaanza kumpiga mafaini na vitu vingine kama hivyo, alafu mwisho wa siku hata kama akisema kwamba anataka kutoka katika lebo hiyo, basi atoke akiwa mweupe bila hata sumni. Umeona bwana? So hivyo ndivyo ambavyo Ostaz Juma amelielezea hilo swala kwamba faini zimeanza kwa binti Zuchu, anaanza kupigwa faini mdogo mdogo, mwisho wa siku atatoka pale WCB akiwa hana hata sumni, kutokana na kwamba ameshaanza kuonekana kama vile mapenzi kati yake na Diamond Platnumz yamekwisha. Hivyo basi kutokana na hilo linaweza likatokea lolote anytime, kama vile Zuchu kujitoa katika lebo hiyo. Sasa wameanza kupiga hizo njama kwamba hata kama akitoka basi atoke akiwa kapa. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na Ustazi mwenyewe amezungumzia swala hilo kiundani kabisa, amelidadavua kama alivyoelezea hapo kama ulivyosikia. Lakini pia vile vile bwana, kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo, lakini pia vile vile Ustaz Juma mwenyewe naye pia ameposti, ameandika kwamba Dynamo ana stress ya kupotea kimziki, sasa anatembea bila nguo akiwa amelewa. Tunamwombea Mungu amuongoze jamani, mwenzetu anaharibikiwa sana.
Umeona, hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma na hiyo video ndo ameiposti siku hii ya leo. Japokuwa ni siku kadhaa zimepita tokea hilo tukio litokee, lakini Ustaz Juma amekuja kutoa maoni yake siku hii ya leo kuhusiana na hiyo issue the way ilivyo. Na hapa kuna comment hapa zimejitokeza. Kwa mfano kwa mtu hapa anaitwa Bowpack ameandika kwamba bwana, jambo lishapita unakuja kulizungumzia leo mzee, bado uko nalo. Kuna mtu anasema bwana da, bwana haya bwana unamzungumzia Zuchu, Zuchu amekosea nini hapa sijaelewa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli yule jamaa anakula unga huyo Dynamo, ndo maana unamuona anapepesuka mchana kweupe. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mwenzio anapata pesa, wewe umekaa tu na maneno. Kwa mtu mwingine ameandika kwamba bwana, jicho nyanya tuliosoma Cuba, naombeni code. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, hata bando huna, achana na Dynamo kabisa wewe mzee. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli tafuta hela ufanye ibada, wewe ni mtu mzima, mengine yakupite. Kama huna kazi njoo huku kuna vyombo vya kuosha. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, wewe mzee ni okay, wewe umekuja kutukana. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, ushauri wa bure ni kwamba pombe za mchana kwenye upande wa pombe za mchana Ustaz Juma amesema ukweli, eti yuko ndi. Okay, huyu amekuja kumsupport au kusupport kitu ambacho Ustaz Juma amekizungumza. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, naona mzee jicho jekundu sijui kwa nini. Kwa mtu amesema bwana, ngoja aje. Okay. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu baba mbona amekuwa na mdomo sana na anamuandama mno huyu kijana. Okay, hizo ni comment za wadau huko mitandaoni, lakini it is what it is. Na pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako vile vile hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.